Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Ukusogezea story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania na kuwa namzungumzia Baraka the Prince. Baraka kwa ambaye labda umfahamu au ambaye labda umewahi kumsahau kutokana labda na kimya chake katika muziki. Baraka ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, na asili yake ni Mjaruo, ni mtu wa Mwanza, ndiko alikotokea, amezaliwa huko, amesomea shule za huko, lakini Dar es Salaam alikuja tu kutafuta maisha, na mpaka sasa hivi tunamuona anaendelea kuhustle na kuangalia namna gani anaweza akapata ule mkate wa kila siku, kupigana huku na kule. Na miongoni mwa nyimbo bora ambazo amewahi kufanya Baraka ikiwepo wimbo wake wa Siwezi, lakini Nisamee, na amewahi kufanya wimbo mkubwa sana ambao aliwahi kufanya unaitwa Nisamee, ambao aliwahi kufanya na King Kiba. Na hapo nyuma aliwahi kuwa chini ya King Kiba, alikuwa yupo chini ya Rockstar, na tukaona kama vile walitofautiana, hatimaye akafukuzwa Rockstar kutokana na mambo alikuwa anaendelea, utovu wake wa nidhamu. Amekuwa mara nyingi anatajwa miongoni mwa wale wasanii ambao hawana nidhamu kwa wasanii wenzao, hawana nidhamu kwa mameneja ambao wana manage wasanii, hawana nidhamu pia katika watu wa entertainment. Baraka pia amekuwa ni miongoni ambao wanatajwa, ikiwepo na Ruby. Na ipo siku nitakuja nikuandalie story nikwambie ni kwa nini watu hawa wamekuwa wakitajwa sana kuonekana kutokuwa na nidhamu. Sijajua sababu huwa ni nini, lakini ipo siku nitakuja nikuletee story hii. So Baraka kuna kisanga kimemkuta. Baraka amekutwa na kisanga ambacho mpaka sasa hivi haijajulikana sababu kubwa kabisa ni nini, ingawa inasemekana ni wizi. Baraka amekamatwa na jeshi la polisi, unajua na kuna clip ambayo inamuonyesha akiwa kama vile analaumu kwa nini wanampiga, kwa nini wanamshikilia, wanafanya hivyo. Na msanii wa muziki Bongo Flava Baraka da Prince amekamatwa na polisi, inasemekana anatuhumiwa na wizi. Amebebwa juu juu. Mpaka sasa jeshi la polisi hawajatoa taarifa rasmi ni kwamba imekuwaje, lakini inasemekana ana kosa la wizi. Umeelewa mshikaji wangu? Inasemekana ameiba. So sasa sijajua Baraka amekwapua wapi au amemuibia nani. Baraka ni mara chache sana kusikia kwamba amekumbwa na skendo kama hii, lakini aliwahi kukumbwa na skendo ya kutelekeza mtoto, aliwahi kukumbwa na skendo ya kupiga wanawake, na kwa sasa hivi yuko na yule msanii mwenzake yule, lakini pia ni mwigizaji wa filamu na ni msanii pia yule Naj Dattani, ni mtoto tajiri mmoja mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye ndo huwa ana hang naye na ni mwanamke wake, tunaweza kusema kama vile mchumba, kwa sababu Naj aliweza kumbadilisha dini hadi Baraka, kumtoa kwenye Ukristo kumuingiza kwenye Islam, na siku hizi anaitwa Abdul tena si Baraka. Umeona eh? Sasa kusikia kama amekumbwa na skendo ya wizi kwa mara ya kwanza mimi ndo nimesikia, ingawa huko nyuma ameshawahi kukumbwa na skendo za kutelekeza mtoto, skendo ya kuwa na kumpiga mwanamke na dharau ndo imekuwa mara nyingi sana akitajwa huko. So kumekuwa kuna baadhi ya comment nyingi ambazo zimetiririka hapa baada ya kusikia kwamba Baraka amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya wizi, ingawa mpaka dakika hii jeshi la polisi halijatoa taarifa rasmi kwamba amemuibia nani, ameiba nini, ameiba sehemu gani na ilikuwaje. Lakini kama ambavyo unaiona hiyo video clip inamuonyesha kwamba anachezea vilungu. Umeelewa eh? Kuna mtu mwingine anasema yaani hawa mapolisi wanakera kweli, utii au utii lazima upigwe. Anasema mbinguni tutapasikia tuko kina Gwajima. Huyu mwingine anasema huyu naye tangu amtusi King Kiba ndo malipo haya anayoyapata, amekuwa na dharau sana, mchefu. Huyu mwingine anasema jamani, pole sana Baraka, nini kimekupata? Kuna mwingine akasema kesho utasikia ilikuwa ni shooting ya video yake mpya, lakini sidhani, ila kwa jinsi ambacho kinaonekana hapa sidhani kama itakuwa ni shooting ya video mpya bwana. Kwa jinsi inavyoonekana hapa ni kama kule anachezea kichapo. Huyu mwingine anasema jamani, Sio huyu mwingine anasema, ha, hivi Baraka imekuwaje mpaka umeenda naye kuiba? Acha basi hivyo yani. Kuna comment nyingine, mtu mwingine anasema kwamba du, ukiwaona mitandaoni unaweza ukadhani ni watu kweli, lakini kumbe ni wizi wakubwa. Tena anasemaje, mumfunge kabisa, dogo anadharau sana huyu. Comment zimekuwa ni nyingi. Mwingine anasema kwamba Baraka umekuwa unadharau sana, kama hapo kama hajamuibia mwanamke ni bahati. Huyu mwingine anasema nahisi atakuwa amemuibia mwanamke kwa sababu anajifanyaga anapenda penda sana. So comment zimekuwa ni nyingi, lakini nikufahamishe tu kwamba yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Naj Dattani. Sasa ukienda kwenye point ya kumuibia mwanamke, ukute kwa labda alienda naye kudanga au ilikuwaje, mwisho wa siku ikawa hivyo. So tuendelea kufuatilia na tutakuletea taarifa baada ya jeshi la polisi kutoa ile taarifa kamili kwamba amemuibia nani, ameiba wapi na imekuwaje na amekamatwa kwa namna gani baada ya wizi huo kufanyika. So tukuletea taarifa baada ya taarifa kamili kukamilika, lakini tukaona si mbaya tukuletea taarifa hii kwa muda huu ambao imetokea. Sasa.